Na mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Kishada Online TV, leo nimempata bwana mtu mkubwa sana kwenye tasnia hizi za filamu na vitu vingine vingine. Mambo vipi?
Shwari, vipi?
Fresh, uko poa?
Fresh, mambo yanasemaje?
Poa, kwa sio kufahamu anaongea na nani hapa?
Kwa jina naitwa Umai Kigoda, wengine wananiita Kigoda tu hilo hilo, wengine ni Umai, lakini natokea Zero Studio ambaye mimi ni director pale na ni mmiliki wa Zero Studio.
Zero Studio. Na umeshafanya movie nyingi sana. Movie gani ambayo unaikubali zaidi?
Movie ambayo naikubali zaidi ni Madness.
Madness.
Madness naikubali kwa sababu ni movie ambayo ilikuwa na story ya kipekee. Kwa hiyo naikubali hiyo movie.
Na ni movie gani ambayo ilikuchukulia muda zaidi katika kudirect kwako?
Lakini kwa muda zaidi ni hiyo hiyo Madness. Yani Madness kwa sababu story yake ilikuwa ni ya kipekee kama nilivyosema kwamba kutokana na location zake kuwa mbali na nini, kwa hiyo ilichukua muda
Na mtu akitaka kuipata anaipataje?
kuipata ile movie. Kwa sasa hivi labda kama atawasiliana na mimi, kwa sababu sio kwamba ni official, sio official. Na ni movie bado ambayo nimeweka ndani tu kwanza.
Na bado haijaingia YouTube, haijaenda wapi, haijaenda wapi. Na una malengo gani sasa na hiyo movie ambayo umeiweka tu sasa hivi?
Sijaweka popote kwanza. Kiukweli malengo ya hiyo kazi nategemea sana kuja kuirudia. Umeona? Ndio maana sitaki kuiweka popote. Nataka nirudie nifanye kwa sasa hivi kwa sababu kidogo ina muda mrefu.
Ah, okay.
Na unajua mara nyingi tunavyokuwa tunafanya kazi unaangalia asilimia. Sasa zile asilimia ukishaziangalia ukaona hapa nini kuna vitu vya kurekebisha.
Okay. Na ni muda kidogo ambapo mimi sijakuona binafsi, nadhani hata mtazamaji pia atakuwa hajakuona kwenye ukifanya movie, maana kuna kipindi nilikuwa nakuona sana kwenye kila movie nikiangalia ya mkoa wa Katavi na kuona wewe hapo.
Ni kweli, ni kweli.
Nini changamoto?
Changamoto zipo nyingi, lakini pia changamoto ni mimi mwenyewe pia. Kwa sababu wakati mwingine unakuwa na majukumu mengine, lakini sio majukumu tu, kujipanga zaidi na kujifunza vitu vingi zaidi. Unajua wakati mwingine mtu unakuwa unaangalia unaona kama hapa bado sipo, inakuwa unachukua muda kujifunza. Sasa ukiwa unajifunza na uoga kama huo, unakuwa unajikuta muda unaenda tu ufanye kazi. Lakini na uhakika sasa hivi tutakuja kufanya kazi nzuri zaidi.
Na tofauti na hiyo production, video production unafanya nini kitu kingine?
Nyingine ni mfanyakazi wa serikali tu. Mfanyakazi wa serikali na shughuli binafsi za ujasiriamali.
Okay. Na unapenda nini sana ukiwa muda umetulia, yani una kazi nyingine unapenda kufanya nini?
Interest yangu kikubwa mimi napenda kuangalia movie.
Okay.
Basi.
Unachukua madini pale.
Napenda tu kuangalia movie.
Okay. Na una mke?
Basi. Mke ninaye.
Okay. Na watoto wa kutosha.
Wapo wengi tu.
Kwa hiyo mtu akikuona bwana asianze kusema nataka comment pale nini,
Labda wa pili kwa sababu mimi bwana Muislamu, dini inaruhusu, naweza nikaongeza ongeza, nikaongeza ongeza.
Dini inaruhusu. Kwa hiyo mlango pia uko wazi. Na mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Kishada TV, nilikuwa na Kigoda. Kigoda yeye ni video production nadhani. Anasema editor,
Director.
director. Pia una edit na kila kitu tuseme unafanya.
Edit kila kitu. Kwa hiyo tuseme ni producer labda.
Una direct pia, ni producer. Producer wa video bwana. Kwa hiyo kama unataka kufanya kazi na Kigoda pia anapatikana nadhani kwenye mitandao ya kijamii au namba ya simu unaweza kaiweka nani?
Yeah, napatikana Facebook unaweza ukanicheki kwa kama Umai Kigoda, hivyo hivyo nani Instagram, lakini YouTube utanipata kwenye account yangu hiyo au channel, YouTube channel ambayo ina vitu hivyo ambayo ni Zero Studio au Zero Excellence.
Na sasa nataka mimi nijue, maana namba ya simu umesema mke wa pili inaruhusiwa. Kwa hiyo hiyo namba ambayo utaitoa hapo kwa ajili ya mke wa pili kama atapatikana, na vile vile kwa mtu akitaka kufanya kazi na wewe kwa namba gani?
Akija vizuri, namba yangu ni 0759 14 05 99.
Okay. Kwa hiyo mtu akikutafuta anakupata.
Unaweza ukanipata WhatsApp kwa kazi mbalimbali. Hata wewe anayetaka mke wa pili fresh.
Au sio? Basi mimi nashukuru mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Kishada TV, nilikuwa nipo na Kigoda, huyu ni director au producer, na nyuma ya kamera tuko na Mr.
Haya, poa poa.
Adati. Tunaendelea kufanya kazi.